Suluhisho la uhalifu limepatikana. Inawezekana umewahi kupatwa na tukio la kihalifu nyumbani kwako, kwenye miradi ya ujenzi na kwenye shughuli mbalimbali za kijamii. Ungekuwa umegundua mapema kama wapo Emaco Security Systems Limited. Okay, Hamisi, una mahusiano gani sasa hivi na kiwanda ambacho kimekutoa platform BSS? Tumeona imerudi tena kwa mwaka huu mwingine tena.
Mahusiano ya
Ukaribu na BSS, ukaribu wako na BSS kwa vipi sasa hivi ukiangalia watu ambao wanaiendesha BSS kwa muda mrefu, Madam Rita, mtu kama Master J, ni watu ambao unawasiliana nao na vitu kama hivyo kupa ushauri kwenye game ya muziki wako?
na kwenye game ya muziki wangu mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kwenye game ya muziki wangu mimi nafanya kazi na director Otieno, kina manager IDM na watu wengine, watu wengi wengi ambao wanisupport, manager Frank na watu wengine ambao labda huenda nisiweze kuwazungumza, lakini swala kusema eti kuna support yoyote hakuna kiukweli. Support hamna. Na hata hivyo yani hivyo yani kwa sababu unajua yalishaisha mambo pale. Kwa hiyo unajua vile zikishaga zimeisha hapo. Yeah.
So mnaitumiaje hii platform? Ni platform ambayo mkiwa kwenye BSS watu mnakuwa maarufu, mnaongelewa ni mitaani mkiwa mna perform pale kila wiki, tunamsubiria Hamisi, tuone wiki hii anakuja atafanya kitu gani.
Atafanya nini?
Mkishatoka pale zimezima kabisa.
Unajua
Mnaitumiaje ile platform baada ya kutoka? Tunaona kunakuwa na malalamiko, wasema oh BSS sio vipaji baada ya kutoka vikui nini.
wanafanyaje? Watu wanapotea.
Labda inaweza kuwa shida ni wasanii wenyewe kutumia ule umaarufu kuuendeleza hapo. Nadhani shida inakupa wapi zaidi?
Mimi cha kwanza unajua mimi sijawahi kuwazungumzia vibaya Bongo Star Search na mimi nawashukuru sana. Na nitaendelea kuwashukuru mpaka siku ya mwisho kwa sababu wao ndo wamenifanya mimi leo nimekuwa hapa, wao ndo wamenitengeneza mimi. Inawezekana kwao ikawa kidogo, lakini kwangu mimi ni kitu kikubwa. Ndio maana kila interview yangu lazima niwazungumzie na kuwashukuru mpaka siku yangu ya mwisho kwa sababu nawapenda na nawashukuru hapo waliponifikisha, licha kwamba wasupport, lakini nawashukuru. Unajua nawashukuru hapo waliponifikisha, sio pabaya, na kikubwa tu kuendelea. Sasa nikija kujibu kwa swali lako, watu wanashindwa kuelewa kitu kimoja. Yaani kwenye maisha muda mwingine mtu anakuwa msaada au kuna kitu kinatokea msaada. Bongo Star Search msaada wao ni kukunyanyua, kufanya julikane. Bwana jamani, duniani kuna mtu anaitwa fulani huyo hapa. Sasa pale kuto kuendelea au kupotea ni wewe mwenyewe, lakini sio swala la kuwashukuru wao kwa sababu sisi tukizungumzia wao sio management ujue. Yaani wao sio management kwamba eti wao wanasimamia msanii wanafanya wao kazi yao kusupport vipaji vionekane. Kwa hiyo ukishaonekana wewe nenda utajua mwenyewe. Kwa hiyo ukipotea usipopotea, ndio maana ukipotea usipopotea wao hawajali na waongezee chochote na wape hela ya kula wafanye chochote. Kwa hiyo hivyo yani. Kwa hiyo unaona watu wengi tulikuwa nao, wengine tulikuwa nao kwenye mashindano yetu sisi hamna kitu.
Shinda.
Wengine wamerudi tena mwaka huu All Stars wanaita, hamna kitu. Kwa hiyo hivyo
Ukitokea nafasi ya kurudi tena BSS utarudi kushindana?
wapi? Wapi?
Tunamuona Hamisi naye panga foleni pale anasubiri kwenda kwa majaji.
Maisha ya kushindana ni magumu. Haya, uloge, ulogwe, uchawi, uvunje nazi, ufanyaje? Sihataki mambo hayo.
BSS pale ushawahi kuvunja nazi ili ushinde?
Sijawahi kuvunja nazi, ndio nakwambia, kwa sababu maisha mashindano ni magumu.
Ndio maana Hamisi wewe wote boy kumbe.
Sasa sio kama sitoboe sababu ya kuloga, no. Yaani mimi silogi, mimi naamini sana kupitia Mwenyezi Mungu, lakini nakwambia maisha mashindano ni magumu. Wewe fikiria watu karibu 1000 mnashindana kitu kimoja, wewe kuweza?
Game inataka vitu vingi, masuala kama hayo tunashapata story sisi. Kuna mwamba meneja, simtaji kwa jina, ameshalala makaburini kwa ajili ya msanii wake.
Watu wanalala makaburini. Yaani watu wanafanya, unajua kila mtu anafanya kitu kutokana na imani yake. Kwa mfano mimi ninaamini kwenye kitu fulani, basi naweza nikafanya. Kwa mwingine anaamini kupitia hiki anafanya hiki. Kwa hiyo mambo kama
Wewe mwanao gani ndio story zake hizo?
hayo. Wanangu wengi. Yaani kuna baadhi ya wasanii ukikaa nao mpaka wanakuogopesha sasa unasema, huyu jamaa huyu, yaani mpaka unaogopa kumpa hela yako mkononi au hela yake.
Umetoboa lakini hao.
Hiyo watu wanatoboa bro, watu wanatoboa. Yaani unajua kila mtu anachoamini ndio kinachokuwa. Yaani ukisema bwana kile sio kisiki yule mtu usiku na atakuwa kweli mtu, lakini sio bwana kile kisiki sina kionaga mchana, lakini kile kisiki. Kwa hiyo imani yako ndio inakuponya. Yaani wanasemaga uongo wa mjinga, uongo wa mganga ndio nafuu ya mgonjwa. Unajua? Kwa hiyo mtu anachokiamini ndicho kinachokuwa.
Sasa kama wanatoboa mbona wakupeleki wewe?
Hamna. Mimi siwezi kuloga mzee wangu.
Unaogopa?
Yaani niloge, Mungu tu atabless.
Au hatuendi
Yaani wakati wa Mungu utafika na mambo yatakuwa sawa.
sana matukio ya town. Tunajua kama hujapita huku basi lazima utafute bongo movie mmoja hivi twende naye.
Upite naye. Unajua nikwambie kitu, mimi naamini sana katika Mungu. Mimi binafsi naamini katika Mungu, naamini katika swala la muda. Kama hivi napata nafasi za kuonekana kwenye interviews, hiki sio kitu kidogo. Unajua sisi vijana tuko wengi kwa mtaani, lakini mpaka leo nipata nafasi ya kuongea na wewe bro Babu Ali.
Nashukuru sana. Kwa hiyo vitu kama hivyo haina haja ya kwenda kuloga. Mchawi ni wewe mwenyewe.
Okay. 2022 naisha, tumeona umeachia brand new song Ringa, si ndio eh? Ringa ni ngoma yako ya ngapi mwaka huu?
Ya pili.
Mwaka huu, mwaka mzima una ngoma mbili.
Na ngoma mbili tu. Yaani mwaka huu mimi sijatoa ngoma. Yaani kibinafsi naona kama sijafanya kazi sana, lakini ni swala la muda na mambo yalikuwa mengi hapa katikati. Yaani I say, nimetoa ngoma mbili tu. Yeah, nimetoa ngoma mbili kwa sababu nimetoa, kuna mambo yangu mimi yalikuwa hayako sawa. Unajua mimi nilikuwa na YouTube account ikapotea, sijui, yaani mambo mengi, sijui kaibiwa, sijui kufanyaje. YouTube account yangu ikapotea, so nikafungua mpya. Sasa kufungua mpya tena nao uipushi, unajua vile. Sasa huwezi tu kuipushi tu, na ukichukua zile ngoma ya zamani ukaweka kule utapigwa copyright na mtu alioiba yule. Komba kwa mengi hapa, lakini nimefuatilia fuatilia, namshukuru Mwenyezi Mungu, mpaka sasa mambo yako sawa. Hivyo ndio maana nikatoa ile haya, nikaja kutoa Linga na hii imetoa majuzi hapa na siku ngapi sijui, vitu kama hivyo.
Suluhisho la uhalifu limepatikana. Inawezekana umewahi kupatwa na tukio la kihalifu nyumbani kwako, kwenye miradi ya ujenzi na kwenye shughuli mbalimbali za kijamii. Ungekuwa umegundua mapema kama wapo Emaco Security Systems Limited, ungepata usalama wako na mali zako. Hakuna hasara yoyote ungeipata kwa tukio la kihalifu. Emaco Security Systems Limited wangedhibiti yote hayo. Wanajihusisha na shughuli zote za ulinzi kwenye maeneo mbalimbali kama makazi ya watu, makanisa, maduka, yadi na kadhalika. Pia wanafunga CCTV cameras. Wanafanya kazi kwa umahiri, uweledi na uaminifu kudhibiti matukio yote ya kihalifu na kuhakikisha usalama wa mteja na mali zake. Wanapatikana Uhuru Road, Buguruni Rozana. Wapigie simu namba 0753599377 au 0687717190. Email emacotanzania@gmail.com. Emaco Security Systems Limited, ulinzi wako ni jukumu letu.